بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Bado tupo katika kitabu Nadhafa, babu siwak. Lango huu na hadithi mbili. As-siwak ni tendo la kuswaki, kusafisha kinywa. Hadithi yake ya kwanza ni hadithi ya Aisha radhiyallahu anha. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, as-siwaku matharatun lilfami mardatun lirabbi, rawahu Ahmad. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-siwaku, kuswaki, matharatun lilfami, ni tahara ya kinywa, kwa maana tendo hilo hutaharisha kinywa na kukisafisha kutokamana na mabaki ya chakula na harufu isiyokuwa nzuri. Na hili linaingia katika yale mambo ambayo kwamba ya kinadhifu yaliyohimizwa na Uislamu. Mardatu lirabbi ni ridhisho linalomridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kupiga mswaki ni tendo ambalo Allah analiridhia, kwa sababu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala anapenda tahara na usafi, na kwa kuwa atakayelifanya jambo hili atakuwa ameamrishika au ameamurika, hivyo tendo hilo litamwajibishia yeye apate thawabu, na hilo linamridhisha pia Allah tabaraka wa taala. Rawahu Ahmad, amepokea hii hadith al-Imam Ahmad rahmatullahi ta'ala alayhi. Na hadithi hii wameitumia ahlul ilmi kama hujja ya kwamba muda wowote mtu anaruhusiwa kupiga mswaki, kinyume na wale waliosema kwamba haipendezi kwa mtu aliyefunga hususan wakati wa jioni kuswaki. Wakasema hapana, kupitia hii hadithi kwamba muda wowote ni muda wa kuswaki. Hadithi ya pili ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bis-siwaki 'inda kulli salah. Laula an ashqa ala ummati, lau nisingelikuwa nachelea mashaka juu ya umma wangu na kuwapa tabu na kuwatia uzito, nisingelikuwa nachelea jambo hili, la amartuhum bisiwaki, ningeliwaamrisha wao amri ya lazima, bisiwaki, kuswaki, inda kulli salati, kila wanapotaka kusali swala yoyote, swala ya faradhi au swala ya sunna. Muttafaqun alayhi. Na pia amepokea Imam Malik katika Muwatta na Imam Ahmad katika Musnad na Imam An-Nasa'i katika Sunan kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda.
Na lafzi nyingine imekuja la amartum bisiwaki ma'a kulli wudu'in, ningeliwaamrisha waswaki kila wanapotawadha. Na unapotawadha, baadhi ya ahlul ilm wanasema nafasi ya mswaki ni pale unaposukutua, kwa kuwa ndio sehemu yake. Wakasema wengine baadhi ya ahlul ilm kwamba kuswaki kunatakiwa kutangulie udhu, kuwe ni kabla ya udhu, na ukifika wakati wa kusukutua kwenye udhu, basi ni wakati wa kutoa mabaki mabaki ya yale yaliyoambatana na masala ya kusafisha kinywa kwa mswaki huo. Al-Imam Al-Auza'i mwanawazuoni wa Sham rahimahullah amesema, adraktu ahla al-ilmi, niliwadiriki mimi wanawazuoni. Al-Imam Auza'i ni katika atba'u tabi'ina, anaitwa Abdurrahman ibn Amri, Abdurrahman ibn Amri, kunia yake ni Abu Amr, Abu Amr Abdurrahman bin Amr, ni katika atba'u tabi'in. Adraktu ahla al-ilmi, niliwadiriki wanawazuoni, yuhafidhuna ala siwak, wakiwa wanajitahidi kupiga mswaki, ma'a wudhu'i as-subhi wadh-dhuhri, muda wa kutawadha udhu wao kwa ajili ya salatu subhi na salatu dhuhr. Wa kanu yastahibunahu ma'a kulli wudhu'in, na walikuwa wakilipendekeza hilo lifanyike wakati wa kutawadha, wakati wa kila kutawadha, wa kila anapotawadha mtu ajitahidi apige mswaki wake. Hapa ametaja nyakati mbili, udhu wa asubuhi na udhu wa dhuhuri, kwa sababu udhu wa asubuhi inafahamika kwamba wametoka kwenye kulala, na udhu wa dhuhuri kadhalika walikuwa wakilala qailula, na qailula yao ilikuwa ni kabla dhuhur. Qailula ule usingizi wa mchana, qailula inaitwa qailula, walikuwa wakilala qailula kabla dhuhur ili wapate na nashat au wapunguze sehemu ya usingizi waliotumia katika wakati wa usiku, waliotumia kwamba walikuwa macho sehemu fulani ya usiku, nyakati zile za sala, tahajjud, qiraat alqur'ani na mengineyo. Katika hii hadithi kwenye kipengele chake kisemacho laula an ashuka ala ummati, lau nisingelikuwa nachelea mashaka juu ya umma wangu. Hapa tunavuna ya kwamba mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alikuwa ana huruma sana na huu umma, alikuwa ana huruma sana na umma wake huu, mpaka alikuwa akiacha baadhi ya amali kuzifanya kwa kule kuchelea kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba hizo amali zisije zikafaradhishwa juu ya umma wake wakapata tabu katika kuzifanya. Nakumbuka aliacha kutoka kuwasalisha watu salatu tarawih baada ya siku ya tatu. Siku ya kwanza ameswali jamaa tarawih msikitini mwezi wa Ramadhani. Walikuwepo Waislamu, hawakuwa wengi sana masahaba radhiallahu anhu. Siku ya pili wakajulishana, bwana yeye kuna swala tunaswali, wakaongezeka kuliko wale wa jana. Siku ya tatu wakaongezeka tena, maana watu habari zinafika. Siku ya nne hakutoka, akaswali nyumbani kwake, akawaambia ilipopambazuka nilifahamu kwamba mmekuja, lakini kilichonizuia nisitoke kuwaswalisha jamaa, nimechelea isije ikafaradhishwa hii swala ambayo asli yake si lazima, ni sunna iliyokokotezwa, lakini isije ikafaradhishwa ikawa ni faradhi, na kisomo chake ni kirefu na muda mnaotumia kuswali ni mkubwa. Hii ni huruma yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya huu umma. Lakini kadhalika katika njia au sura za huruma zake juu ya umma huu ni kwamba ikifika siku ya Kiyama watu wote watakuwa wameungana, ma jannasu ba'dhum fi ba'd, nyumati zimeingiliana kabla ya Allah kuwahukumu waja wake. Watatoka watakwenda kwa Nabiyullahi Adam baba yetu alayhi salam, watamuomba kwamba Adam, wewe ni baba yetu, hali ya leo ni ngumu, watuombee kwa Mola wetu aje kutuhukumu. Waliotenda mema walipwe kwa mema yao mema, waliotenda mabaya walipwe kwa ubaya wao. Lakini kisimamo hiki ni kirefu, shida, dhiki, tabu, zahma. Adam baba yetu alayhi salam atatoa udhuru na kwamba aliwahi kumkosea Mola wake alipomwambia asiukurubie ule mti wa matunda, shetani akawachezea baba yetu Adam, mama yetu Hawa. Kwa hiyo atatoa udhuru, nilikosea na leo Mola wangu ameghadhibika ghadhabu ambayo hajawahi kughadhibika kabla yake siku hii ya leo, na hataghadhibika mithili ya ghadhabu hii baada ya leo. Naogopa nafsi yangu, nafsi yangu, nafsi yangu. Wataenda kwa Nuhu, watakwenda kwa Ibrahim, watakwenda kwa Musa, watakwenda kwa Isa, lakini mwisho watakwenda kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema fayatunani, watanijia watu wa mahshar. Faqulu, nitasema ana laha, mimi ndiye mwenye uombezi huo. Nitamtaka, nitamuomba idhni Mola wangu, nitaidhinishwa na atanifunulia maneno ya kumhimidi na kumsifia ambayo kwa sasa siyafahamu. Atanifundisha siku hiyo, nitamhimidi Mola wangu. Nitapomoka chini kusujudu, nitaambiwa ya Muhammad irfa ra'sak, Muhammad nyanyua kichwa chako. Wa qul yusma'u lak, sema utasikiwa. Wasal tu'ta, omba utapewa. Washfa' tushaffa, omba uombezi uruhusiwe. Faqul, utasema ya rabbi ummati ummati, ewe Mola wangu, umma wangu, umma wangu. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Atasema maneno haya wakati ambao maneno na dua za manabii wengine na mitume wanasema Allahumma sallim sallim, ewe Allah salimisha salimisha, tubaki salama. Lakini Rasuli alayhi salatu wassalam anasema ummati ummati, umma wangu, umma wangu, umma wangu. Ala shafaqa na umma huu na huruma alayhi salatu wassalam. Na katika sahihi Muslim kuna hadithi kadhalika inajulisha juu ya hili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaumizwa na hali ya umma na anapupa juu ya kuongoka kwao.
Alipoisoma aya ya Allah juu ya kauli ya Ibrahim al-Khalil alayhi salam, aliposema Ibrahim, rabbi innahunna adlalna kathiran minan nasi faman tabi'ani fa innahu minni, e Mola wangu, hakika masanamu yamewapoteza watu wengi kabisa, basi yule atakayenifuata mimi katika mila yangu, mila ya kutofanya shirki, huyo ni katika wafuasi wangu, na atakayeniasi fa innaka antal ghafurur rahim. Alipoisoma aya hii na akaisoma kauli ya Isa mwana wa Maryam alayhi salam isemayo, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk, kama utawaadhibu hawa walionifanya mimi kuwa ni Mungu wao na mama yangu Maryam, in tu'adhibhum, kama utawaadhibu, fa innahum ibaduk, hawa ni waja wako, unawafanya utakavyo. Wa in taghfir lahum, na kama utawasamehe, fa innaka antal azizul hakim, basi wewe ni mwenye izza, wewe ni mwingi wa hekima. Alipozisoma hizi aya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akainua mikono yake juu na akasema, Allahumma ummati ummati, ewe Allah umma wangu umma wangu. Wabaka, kisha akalia alayhi salatu wassalam, anaulilia umma. Faqala azza wa jalla, akasema Allah mwenye izza na utukufu, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammadin, nenda kwa Muhammad. Wa rabbuka a'lam, na Mola wako anamjua zaidi. Fasaluhu, nenda ukamuulize Muhammad, mwambie ma yubkika, ni kipi kinachokuliza. Faatahu Jibril, Jibril akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasalahu, akamuuliza. Faakhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bima qala wa huwa a'lam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkhabarisha Jibril yale aliyoyasema, na yeye anajua zaidi. Faqala Allah, Allah akasema kumwambia Jibril, idhhab ila Muhammad, rudi tena kwa Muhammad, faqul, ukamwambie inna sanurdhika fi ummatik wala nasukuka, sisi tutakuridhisha juu ya umma wako wala hatutokupa usiyoyaridhi. Hirsi yake kuongoka umma wake. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa huruma zake juu ya huu umma aliwahurumia mpaka akina mama wa umma huu. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari, inni la aqumu ila salati wa inni wa ana uridu an utawwila fiha, mimi naingia katika sala kwa lengo la kusali, ilhali nimedhamiria kwamba hii sala yangu ninayowasalisha waumini wangu Waislamu, nimedhamiria kuirefusha siku hiyo. Fa asma'u bukaa as-sabiyi, mara nasikia kilio cha mtoto mdogo, mtoto mchanga nyuma ya safu huko akiwa kwa mama zake. Fa atajawazu fi salati, nafupisha sala yangu, karahiyatan an ashukka ala ummi, kwa kule kuchukia kwangu au kutokufurahishwa juu ya kumtia tabu mama wa yule mtoto anayelia, namzingatia mpaka mama yake, napunguza hii swala niliyodhamiria kuirefusha. Ana huruma Mtume alayhi salatu wasallam. Mpaka katika mambo ya hija ametoa khutba siku hiyo akasema, ayuha nnasu qad farada Allahu alaykum alhajj fahujju, enyi watu Allah amewafaradhishia faradhi ya nyinyi kwenda kuhiji, nendeni mkahiji Makka. Akasema bwana mmoja wa kisahaba kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulla amin ya Rasulullah, tuhiji kila mwaka ewe Mtume wa Allah? Mtume akanyamaza kimya, hakujibu. Sahaba akarudia tena, kulla amin ya Rasulullah, tuhiji kila mwaka ewe Mtume wa Allah. Asakata, Mtume akanyamaza kimya. Mara ya pili, akulla amin ya Rasulullah, tuhiji kila mwaka ewe Mtume wa Allah. Asakata, Mtume akanyamaza kimya. Kisha akasema, law qultu na'am lawajabat dharuni ma taraktukum, ningesema naam nikaitika juu ya swali lako hilo, basi tayari kusema kwangu naam ingekuwa tayari ni sheria na mngetakikana muhiji kila mwaka. Mngeweza wapi? Wale wa Maka haya wako pale pale Maka, wale wa Madina haya Madina mpaka Maka haipungui kilomita 450 takriban, unaweza kwenda kwa mabasi. Wanaotoka Tanzania, wanaotoka Msumbiji, wanaotoka Uganda itakuwaje? Gharama za kufika kule hazipungui kwa sasa hivi milioni 16 takriban, na zinaweza zikazidi. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ningesema naam, basi tayari hiyo ingekuwa ni amri ya wajibu muhiji kila mwaka, wala mastata'tum, na wala msingeliweza. Wa sadaqa, na amesema kweli bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, dharuni ma taraktukum, niacheni muda wa kuwa nimekuacheni. Inma halaka man kana qablakum bikathrati sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, wameangamia waliotangulia kabla yenu kwa wingi wa kuuliza uliza maswali yasiyokuwa na tija na kwenda kwa kinyume na manabii wao, hilo limewaangamiza. Kwa hiyo msiwe kama wao. Huruma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana katika hadithi anasema, laula an ashqa ala ummati, lau nisingelikuwa nachelea kuwatia tabu na mazito na mashaka umma wangu, ningewaamrisha amri ya lazima wapige mswaki kila wanapotaka kuswali. Na kwa hadithi hii wakasema ahlul ilm, kuswaki ni sunnatun muakkada, ni sunna iliyokokotezwa. Mtume ilikaribia aiamrishe iwe ni amri ya lazima. Na kuna sehemu ahlul ilm wamesema inahitajika zaidi ya kuonesha msisitizo wa ule usunna wake wa muakkada wake. Unapotaka kusoma Qur'an swaki, unataka kuswali swaki, bali unapokuwa kinywa kimebadilika harufu swaki, unapoamka kutoka usingizini swaki, unapotaka kulala swaki, meno unapopiga manjano swaki. Kwa hiyo kuna sehemu wamesema hizi zinapewa kipaumbele. Unapoingia nyumbani kwako swaki, kama alivyosema Aisha, la kwanza analoanza nalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapoingia nyumbani kwake anatafuta mswaki wake kwanza uko wapi. Wakasema ahlul ilm katika hikma zake, ili awabusu wake zake na vitu kama hivyo, jenga upendo kwa wake. Ukiingia ukitoka, ukitoka ukiingia, unaanza na mabusu.